Gabi Mtanzania amekutana na Sholo Mwamba baada ya kutoka kupiga performance moja kali hapa Mbagala Zakhem. Mambo vipi?
Eh bwana, kama kawaida.
Nimeona ulikuwa na mizuka mingi sana juu ya stage pale.
Aise, kwanza unajua mimi show yangu au sio, inabidi watu wajue kabisa mimi show yangu na uwezo wa kuperform karibia hata masaa 3 mwenyewe peke yangu. Umeona? Kwa hiyo mimi na package kubwa sana ya show yangu. Umeona bwana? Ukiachilia mimi mwenyewe naweza kuwa labda na madensa kama unavyoona, hata ninavyoenda Ulaya kila watu wajue kabisa nakuwa na package kubwa ambayo inawezesha kwenda kuonyesha kitu changu kikubwa, na ndio maana siku zote tangia naanza game ya SINGELI mpaka kesho, umeona bwana, siwezi kusema niko juu wala niko chini, lakini niko sehemu ambayo namwamini Mwenyezi Mungu, kesho na kesho kutwa nitafikia malengo ambayo kila siku natamani kuyafikia. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu energy yangu bado haijashuka, iko pale pale. Yani kila siku wasanii wapya wanakuja na wananikuta pale pale, na kama unavyojua, au sio bwana, mimi Mwambageu kweli yani.
Mwambageo, nimeona kitu cha tofauti kwenye stage, kwa maana nimeona jinsi ambavyo DJ akionyesha show nyingine kabisa. Hii unaipanga au inatokeaga tu kwa DJ wako mizuka na nini?
Kwanza hata wajue hata ma DJ ambao wapo, au sio bwana, mimi siwezi kuwa bora bila kuwa DJ Tito kuwa bora, au sio bwana? Siwezi kuwa namba moja bila DJ Tito kuwa namba moja. Kwa hiyo kipindi mimi nipo namba moja, DJ Tito naye kwa ma DJ yupo namba moja. Umeona bwana? Hata ma DJ ambao wapo na wanatamba na wanafanya vizuri, au sio bwana? Tunashukuru kuona DJ Tito ile kitu chake ambacho amekianzisha na watu wengine wameweza kupata ajira. Kwa hiyo kila siku hata mimi SINGELI nilivyoianzisha na ninavyopambania, kuna wengine wanazidi kupata ajira. Kwa hiyo kupitia mimi na DJ Tito tumeweza kutengeneza ajira kubwa sana kupitia hii mziki huu wa SINGELI. Umeona bwana, mimi na hype DJ Tito anapiga kama DJ, au sio bwana? Hata South Africa hii piano ndio ipo hivyo hivyo. DJ anapiga, mtu anakuwa kuna mtu ana hype, au sio bwana? Ndio jinsi ilivyokuwepo. Kwa maana hiyo sisi hichi cha SINGELI cha kwetu hapa tumekitengeneza mimi na DJ Tito. Kwa hiyo DJ Tito ana kitu cha pekee, Mwenyezi Mungu ambariki, na mimi na kitu cha pekee ambacho Mwenyezi Mungu anibariki. Tumekikusanya, tumekuja kutengeneza ajira ambayo watu wengi leo hii wanapata ajira, wanaweza kusomesha watoto zao na kusaidia familia zao.
Na inaonekana una ukaribu sana na Harmonize kwa sababu kwenye show zake nyingi huwa lazima akualike.
Yeah.
Nini ambacho tukijui wewe na Harmonize kwenye urafiki wenu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ndiyo msanii pekee ambaye naweza kulol au kukaa na wale magwiji wote, au sio bwana, wa mziki wa Tanzania. Mimi naweza kukaa nao na nikalol nao wote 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 wote. Lakini Konde ni mtu ambaye niseme ni mtu wa kipekee kwa sababu ameweza kuniona mimi kipaji changu muda mrefu, au sio bwana? Mwenyewe nikikaa naye nakuwa ananiambia kila siku, da kapteni wewe hujui tu mwanangu, si unajua, lakini mimi naanza kufuatilia wewe kitambo, kipindi cha vigodoro vinapigwa chini huko, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kupata muda mwingi sana kuongea naye, na kama unavyoona hata kipindi fulani nimeweza, umeona bwana.
Hebu tuambie kitu ambacho kinasababisha wewe kuwa mwanamuziki pekee ambaye unakwenda sana Ulaya kufanya show. Ni wewe na Rehema Tajiri. Mara nyingi tunaona kwenye masteji makubwa.
Kwanza vile vile nimpongeze Rehema Tajiri kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye anaweza kujua anatakiwa afanye nini, au sio bwana, ili muziki yake iweze kutambulika. Hata mimi mwenyewe nafikia kipindi natamani kuwa na kampani kama ile, umeona bwana. Ni mwanamke ambaye naamini ni jasiri na anapambana. Kwa maana hiyo, katika SINGELI niseme yule ndio malikia wa SINGELI. Yani hiyo haina ubishi, umeona bwana. Yani yule ndio malikia wa SINGELI. Najua ana nyimbo ambazo Watanzania wengi hapa ndani wanazijua za ndani, lakini ukiachilia katika soko la muziki yule ni malikia kweli wa SINGELI. Lakini ukija katika mazingira ya kukua sasa na yule baba mwenyewe sasa wa SINGELI, au sio bwana, lazima utamtaja tu Sholo Mwamba. Ukiangalia pakeji yangu ambayo inaweza kufanya matamasha yangu nje, kila mtu hamna swala la ubishi, na kuwa na timu kubwa na nafanya kacha. Sifanyi SINGELI tu kwa sababu SINGELI ambayo nafanya hapa, nafanya tradition. Umeona, kwa hiyo naenda kutangaza kwanza nchi yangu, naweza kutangaza makabila yangu, umeona bwana, na vitu vingi vya kuvitangaza, achilia tu na mimi mwenyewe kujitangaza ndani na kutangaza muziki wangu. Kwa hiyo naenda kubeba picha kubwa tofauti sana na wasanii wengine wanaenda Ulaya, wanaenda kubeba picha ya kufanya show tu basi, wamemaliza hilo.
Muonekano mpya, staili mpya ya nywele.
Yeah.
Huu mtindo unaitwaje?
Unajua sanaa bwana, kusema kweli, sanaa unajua inatakiwa badilike badilike. Kwa hiyo namshukuru na hapa nimpe maua yake mwanangu huyo hapa anaitwa Dogo Lao, au sio bwana, yupo Kinondoni pale. Ni mtu ambaye anaweza kunibadilisha mitindo ya nywele na kuniweka katika muonekano mzuri, au sio bwana?
Unajua mimi ndio msanii ambaye na perform kwenye jukwaa la Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, rais wa Tanzania, au sio bwana? Kwa hiyo lazima niende na wakati, lazima niende na kama mama anavyokwenda na kasi yake, na sisi tunaenda naye hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kipindi cha kubadilika, cha kwenda na wakati, kwenda na mama yetu Samia Suluhu Hassan hivyo. Kwa hiyo lazima unione nipo katika muonekano wa kila siku mzuri.
Tumeona Mheshimiwa Rais akiwa amewapeleka wasanii wa Bongo Movie Korea kujifunza baadhi ya vitu kwa wasanii wakubwa wa huko. Unalizungumziaje kama msanii wa Bongo Flava?
Niwaambie Royal Tour nyingine inakuja. Basi wajiandae kumuona Sholo Mwamba ndani ya Royal Tour.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Ni shukuru wizara yangu ya utalii ambayo inaongozwa na mama yetu Angela Kairuki pamoja na Dr. Abbas. Sema ukweli, nafasi walionipa ni nafasi kubwa. Kwa hiyo watu wajiandae kumuona Sholo Mwamba katika Royal Tour akifanya miziki ya singeli kupitia tradition hivyo. Kwa maana hiyo kuna kitu kizuri kinakuja. Mama Samia kusema kweli ni rais wa pekee sana sana sana.
Kipi ambacho hatukijui kutoka kwako Sholo Mwamba? Natamani leo waambie Watanzania na wakijue.
Kitu ambacho Watanzania hawakijui, wananiona tu Sholo Mwamba naimba mziki muda mrefu, lakini hawajawahi kuona Sholo Mwamba uwekezaji wangu ndani ya mziki. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, watuamini sisi watu wa singeli tuna akili na tuna imani kwamba kesho na kesho kutwa tutakuwa na mavitu mengi na thamani kubwa, lakini nitawaonyesha nini au hii kalima ya singeli Mwenyezi Mungu alitupatia. Lazima tubadilishe maisha, tuwe na kitu kingine. Kwa hiyo watu hawakijui, ni sasa kuja kuwaonyesha Watanzania thamani na vitu tulivyokuwa navyo ndani ya mziki wetu wa singeli.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, watu wajiandae kusikiza mziki mzuri kwa Sholo Mwamba, na niwaombe tu Watanzania waingie kwenye YouTube yangu kwa au sio bwana, wa download vitu vyangu, wasikize mziki wangu kwa sababu ni wakati mzuri, na nimewaambia kuna albamu inakuja inaitwa Another Boy from Tandale, au sio bwana? Umo ndani ujue si niwaambiaje. Sasa wewe fikiria mimi nakaa na watu watatu, magwiji wote watatu wa Tanzania hii, au sio bwana, lol nao. Sasa jiulize kwenye albamu itakuwaje? Nani na nani yupo?
Hala.
Hivyo.
Bwana Sholo Mwamba amezungumza. Bwana,
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro
tumezungumza na Sholo Mwamba na mambo mengi ambayo yafahamu umeweza kuyajua. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Hii ni kubwa sana kutoka kwenye viwanja vya Mbagala Zakhem ambapo inafanyika show ya Asante Mbagala ya Harmonize. Kaa kwa kutulia.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.